Mwenzio akikubali, mwenzio akifanya vizuri, wewe kubali kumpongeza. Akifanya vyema mshukuru. Halafu ndani ya maisha yako ogopa sana kuishi na mtu wa kulalamika kila wakati. Mtu anayelalamika kila wakati huwa haendelei. Lakini ogopa sana kupiga stori na watu ambao wanakatisha tamaa. Huu mchakato ungeanza kwa kutaka ushauri kwa watu wanaokatisha tamaa, wangekwambia hapa hamna wateja, huwezi. Lakini umefanya hayo, umeweza. Lakini ndani yetu sisi hapa ambao hawakuja, hasa mliokuja hapa, niseme tu kwamba mna nia njema, na ndio maana mmekuja hapa, mmetenga shughuli yenu, mmekuja kuungana na sisi hapa. Lakini inawezekana ambao hawajaja, wengine wana kiroho cha korosho, walianza mchakato wa kusema. Na binadamu, kwa mtu mtafutaji, huwa kuna mambo matatu huwa hayakosi kusemwa. La kwanza, ukishaonyesha mafanikio, wanaanza mamikopo, mamikopo, akujibara kama mikopo, akujibara kama mikopo. Sasa kama unakopa unarejeshwa, unaendelea, tatizo liko wapi? Si kila mtu huwa anakopa. Kwani kukopa ni dhambi? Dhambi kutokulipa, kukopa sio dhambi. Na ndio maana wewe umeweka kwenye public hapa kwamba ulikopa kwa 10%, na ndio maana umefanikiwa. Wakitoka kwenye mikopo, wewe unachanja mbuga tu, wanaingia hey, kama rukota, kama rukota. Wewe kama imani yako inakutuma kwamba ukienda kuaguliwa utatajirika, nenda kaaguliwe na wewe. Lakini hakuna mtu aliyetoboa ajili ya kuaguliwa. Wakikuona unachanja mbuga, wewe hamisho rogo nivi mwisho unakuta wanapiga hizo soga ni watu ambao kina hohe hayo. Yeye kila kukicha ni mguu na njia kwenda anapiga story kuokota story za wenzake. Utafikiri tulikuuliza, ukifika hapo unaanza projo. Ya wapi na wapi, unajua mpaka ya Dar es Salaam leo, wakati wewe unakaa na Nyang'hwale hapo. Dar es Salaam na Nyang'hwale wapi na wapi? Ndugu zangu, viongozi wangu wote mlioko hapa, tukawa mabalozi kwa wengine. Hicho alichokifanya ndugu yetu huyu Mustafa ni kitu ambacho ni cha mfano cha kuigwa. Binadamu hawajaacha kusema. Siku zote mti wenye matunda ndio unaopigwa sana. Tukuombe sana usikatishe moyo, wewe songa mbele. Tayari sasa hivi umeonyesha njia, na mimi nafurahi sana. Niombe sana vijana mlioko hapa, kupitia halaiki hii, twendeni tukachape kazi. Serikali ya awamu ya sita fursa ni nyingi. Hata ukiangalia kwenye upande wa uchimbaji, sasa hivi Dr. Samia Suluhu Hassan ameachia maleseni mengi sana ya uchimbaji. Hiyo yote ni fursa. Mkiunda vikundi mnapata leseni ya uchimbaji, hata kama mchimbi nyie, mnabinafsisha, Wachina wapo wengi, mnakuwa mnakula asilimia, maisha yanaendelea. Zamani haya mambo tulikuwa tunayaona tu, na mchimbaji alikuwa anaishi kama vile mkimbizi kwenye nchi yake, lakini leo hii mchimbaji anafanya kazi kwa kujimwambafai. Haya yote ni matunda ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuendelea kumuunga mkono. Mustafa ndugu yetu ametuomba milioni 35 ajili ya kubusti tena ujenzi na upanuzi wa self. Sasa hivi hii nyumba amejenga ni vyumba 9 ambavyo ni single. Sasa na mpango tena wa baadaye. Unajua ndugu zetu wazungu huwa wanaangalia mambo ya baadaye, mpango wa baadaye. Na ndio maana wale watu huwa wanaweza sana. Unapofanya kitu unakuwa na vision. Vision maana yake ni maono na mpango wa baadaye. Na ndugu zetu wale ndio maana wanaendelea. Kwa hiyo na yeye alichokibuni na kukiona kwamba kinafaa kwa baadaye ni kitu kizuri sana. Sababu kuna mtu mwingine atakuja hapa, akishaingia hahitaji tena kutoka nje usiku, haja zake zote, shida zote anamalizia humo humo ndani. Hilo linawezekana. Hata Ulaya, popote ni Ulaya, hata Ulaya ilianza na nyumba moja kama hii, lakini na ndio maana kukawa na mji kama ule mkubwa. Kwa hiyo hata hapa mimi na imani kwamba sasa Mustafa umeonyesha njia, unaenda kupachangamsha, na wengine watakuja. Wewe ukifaulu na wengine watakuja. Yawezekana mimi nikawa namba 2 kufuata kwako. Ndugu zangu, tumeombwa milioni 35. Na sisi kwa umoja wetu hapa nikipiga hesabu tuko watu wengi sana. Hiyo fedha tukiigawana hapa, mbona cha mtoto mpaka na ziada. Lakini kwenye risala yako umeomba changamoto hasa ni maji. Na mradi wa maji sijautaja. Ndugu zangu, kwa habari njema, mwaka huu kwenye kata hii, kwenye kijiji hiki tunachimba visima 4 virefu vya maji.
Tunachimba visima 4 vya maji. Lakini tuna mpango 25, 26 tunaenda kuleta maji ya bomba kuyatoa Nyamikonze. Huyo ndo Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, mambo mazuri ni mengi yanakuja. Hata wale wengine waliokuwa upande wa pili na wakaribisha sana kwetu. Mathayo 28:30, si ndio? Enyi mlioelemewa na mizigo, si ndio? Na mzigo wa dhambi, karibuni kwangu nanyi nitawapumzisha, si ndio? Huyo ndo Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwake Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hiyo ndo habari njema. Risala yako kwa upande wa maji nimeijibu. 2025, 25, 26 tunaenda kuunganisha bomba, mtandao wa maji ya bomba. Lakini mwaka huu tunaenda kuchimba visima 4 virefu. Hiyo ndio changamoto kubwa hapa. Lakini niliona changamoto nyingine ulisema kukatishwa tamaa na baadhi ya wanajamii. Hiyo nadhani nimeijibu. Nimejibu kwa vipengele vya aina mbili. Ogopa sana kukaa na watu wanaokatisha tamaa.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai hadi kufikia siku hii ya leo. Pia ninakushukuru wewe binafsi kwa namna Mungu alivyokupa kibali na kukubali ombi la kuja kwenye tukio hili muhimu la uzinduzi wa nyumba hii. Mwenyezi Mungu akubariki na kuongezea mafanikio katika kazi za mikono yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, wazo hili la kujenga nyumba hii ya wageni nililipata kwenye kijiwe cha kahawa, ambapo katika mazungumzo nilishawishika na kuona haja ya kuanzisha mradi huu. Pia baada ya kuona kuwa wageni wengi wanapofika katika eneo hili wanapata changamoto ya mahali pa kulala. Hali hii imekuwa ni changamoto sana katika eneo hili la Nyashilanga kwa muda mrefu. Hivyo baada ya kutafakari kwa kina, niliona ni changamoto kama fursa ya kunisaidia kujikwamua kiuchumi. Ndipo nilipopata wazo hili la kujenga nyumba hii ya wageni yenye vyumba 9 ya frame na frame za maduka. Gharama za mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu nimeujenga kwa gharama ya shilingi milioni 58,708,000 hadi kwa sasa kama mchanganuo unavyoonyesha hapo. Ununuzi wa kiwanja ni milioni 6,500,000. Ujenzi wa msingi na boma ni milioni 14,256,000. Ukamilishaji wa jengo, kupaua plasta, tiles, rangi, milango na madirisha ni milioni 34,152,000. Uwekaji wa samani za ndani, vitanda, godoro na meza na kiti ni milioni 3,800,000. Changamoto, chanzo cha mapato. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu nimeweza kujenga kutokana na faida